Nimeshakueleza, atakusaidia mfalme.
Karibu Wini.
Asante.
Wini, umomi,
Ni momi mkunga.
mbona kama una mawazo?
Ni kweli na mawazo mkunga. Kuna jambo linanitatiza kidogo.
Jambo gani?
Acha tu nikwambie ukweli mkunga. Mimi nikitongozwa na mwanaume inakuwa namkataa. Na kila mwanaume akinijia inakuwa hivyo. Lakini akishaondoka inakuwa najilaumu mkunga. Kwa nini nimemkataa? Kwa hiyo mimi nikaenda kwa mtabibu. Nikaenda kumuelezea shida zangu. Nilipomuelezea mtabibu shida zangu, akaniambia tiba yangu anayo mfalme. Kwa hiyo mimi nikawa nawaza, nikimuelekeza mfalme juu ya jambo hili atanisaidia kweli? Ikiwa mimi ni kwake nimeondoka na bado mfalme ananihitaji nirudi kwake, anaweza akanisaidia kweli mkunga?
Wini,
Abe.
kama tabibu kakwambia dawa anayo mfalme, nenda kwa mfalme atakusaidia. Wewe huende kwa mfalme kama unaenda kukaa, unaenda kwa mfalme kwa sababu ya tiba. Wewe nenda tu, nenda atakusaidia. Cha msingi tu wewe ukifika pale mwelekeze shida zako, atakutatulia tu. Wewe mambo mengine achana nayo.
Sawa mkunga, nimekuelewa. Nitafanya hivyo.
Sawa Wini.
Momi walinzi.
Tuvome binti.
Samahani walinzi. Na shida na mfalme.
Binti, mfalme amepumzika, na kama una shida yoyote unaweza kutueleza sisi kwa usalama zaidi.
Hapana. Nilikuwa namhitaji mfalme. Hiyo ni faragha tu yangu mimi na mfalme. Haipaswi kumwambia mtu yoyote.
Ni kweli ni faragha kati ya wewe na mfalme, lakini kwa sasa hauwezi kumfikia mfalme pasipo kutujulisha sisi shida yako.
Naomba mnisaidie walinzi. Na shida na mfalme sana.
Kwa hilo binti, hatuwezi kukusaidia, na sisi tunaishi kwa mamlaka ambayo tumepewa, na hatuwezi kupinga tulioagizwa na kiongozi mkuu, kwa maana mfalme ametuamuru hivyo. Hivyo tutusamehe,
Basi sawa. Ngoja nimwacheni.
haina shida.
Winnie, hebu rudi mara moja. Winnie, usituelewe vibaya. Sisi tunafanya hivi kwa usalama wa mfalme. Sawa?
Sawa, nimekuelewa. Ngoja mimi niende.
Umomi dada?
Ni momi.
Samani, wewe ni binti ambaye tulioka kokota siku ile njia ya kisimani?
Ndio ndo mimi.
Ndio wewe?
Ndiyo, nimepona.
Umepona? Kwa kweli Mungu ni mkubwa. Umepona, uko vizuri kabisa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko vizuri.
Kwema kabisa nyumbani.
Kwema?
Bado unaendelea kuishi pale kwa mfalme?
Hapana, nilishatoka muda sana. Naishi hapo karibu na Nambweka.
Oh, kwa Nambweka pale jirani?
Ndiyo,
Ndio binti ambaye namuona pale jirani?
ndiyo ndo mimi.
Sawa sana. Karibu kwangu. Kwangu ni hapo tu jirani. Ukipita mbuyu mkubwa kuna mti kule ambao wanafanyia tambiko, ndio kwangu ambako naishi. Karibu.
Haya, asante dada.
Ukijisikia kuongea karibu tuongee.
Haya, asante, haina shida dada.
Haya, haya.
Nashukuru. Haya.
Mungu mkubwa kwa kweli. Amepona yule binti.
Umeomi mfalme?
Ni mume.
Mfalme, jana nilikuja kwako, lakini kwa bahati mbaya walinzi hawakunipa nafasi ya kuonana na wewe. Nina mazungumzo kidogo na wewe mfalme.
Walinzi wangu,
Ndio mfalme.
Ndio mfalme.
kwa nini hamkumruhusu kuja kukutana na mimi?
Ni kweli mfalme, hatukumruhusu kukutana na wewe. Tulifuata maagizo uliyotueleza ya kwamba hairuhusiwi mtu yoyote kukutana na wewe kabla ya kutueleza sisi shida yake. Hivyo na sisi tulifanya kama ulivyotuagiza.
Aha. Ehe, Wini, niambie una tatizo gani binti?
Ni jambo la siri mfalme.
Jambo la siri.
Ndiyo mfalme. Mfalme, mimi nimekuja, nina matatizo na nimeenda kwa mtabibu, ameniambia wewe ndio utakuwa msaada wangu. Tatizo langu wewe ndio unaweza kunitatulia. Kwa hiyo nimekuja mfalme.
Mimi ndio naweza kutatua tatizo lako.
Ndiyo mfalme.
Maelezo haya kutoka kwa mtabibu.
Ndiyo mfalme.
Kwa hiyo yeye ndio amekwambia mimi nina tiba ya kutibu tatizo lako.
Ndiyo mfalme.
Oh. Mimi mbona hakuna ninachokijua juu ya tiba ya mtu?
Lakini mimi mtabibu ameniambia wewe ndo msaada wangu wa kuweza kunisaidia mfalme. Naomba unisaidie kwa hili mfalme.
Aha, sawa. Asante, nimekuelewa. Lakini na mimi ngoja nikaonane na mtabibu nijue kama hili lenyewe likoje katika kukupa tiba wewe. Umenielewa?
Nimekuelewa mfalme, na nitashukuru sana mfalme.
Asante. Sawa, asante. Mtabibu,
Naam, mtukufu mfalme.
kwa nini umemwambia Wini aje kwangu nimtibu wakati mimi sijui masuala ya tiba?
Mtukufu mfalme, ni kweli wewe hujui chochote, lakini tatizo la yule binti linatakiwa litibiwe na wewe.
Mimi kivipi wakati mimi sijui chochote mtabibu?
Ni kweli hujui chochote, lakini fimbo yako ndiyo tiba ya yule binti.
Fimbo yangu? Fimbo yangu hii?
Ndiyo mfalme.
Tiba kivipi fimbo yangu mtabibu?
Unachotakiwa kufanya, unachukua hiyo fimbo, unaiogesha maji. Yale maji utayahifadhi kwenye chombo chochote. Ukishayahifadhi, utayachukua, utaenda utamuogesha yule binti. Na muda wa kumuogesha inatakiwa iwe ni usiku, wakati mbaramwezi ipo katikati ya dunia. Na vya kuzingatia zaidi pale unapomwogesha, unamwogesha yanaenea mwili mzima, pasiwepo hata sehemu ya kutokugusa yale maji. Na unatakiwa uanze kichwani mpaka chini ya unyayo, kila sehemu uhakikishe yale maji yanafika. Sijui mnielewa mtukufu mfalme?
Sawa mtabibu, nimekuelewa, lakini Winnie atakubali nimwogeshe mimi dawa ikiwa yuko mtupu? Wakati yuko mtupu kabisa kweli mtabibu?
Mtukufu mfalme, yule binti kukubali kutokukubali, hiyo ridhaa yake mwenyewe, na imani hadi kuja kukuambia wewe, na imani ameridhika. Kwa hiyo ninachokuomba, ninachokusihi, kuwa makini, kuwa na imani mfalme, kwa sababu wewe ndio msaada wetu. Nakusihi sana sana, kuwa na imani.
Sawa, nimekuelewa mtabibu.
Binti, unasemaje?
Momi
Tuvomi.
Tuvome.
na shida na mfalme.
Mfalme. Mfalme.
Umomi mfalme?
Imomi.
Mfalme. Ndo nimefika.
Aha. Sawa, asante. Sasa walinzi wangu,
Ndiyo mfalme.
Ndio.
wewe kalete maji na wewe kalete ule mwenge. Ondoka. Endeni. Wewe pita, simama pale. Weka hapo. Weka hapo. Walinzi wangu, mnaweza mkanipisha, nataka kumwogesha dawa, kwa hiyo mnaweza mkaondoka, eh? Na imarisheni ulinzi hapa, pasionekane pana mtu anakuja hapa, sawa?
Ndio.
Na pasionekane mtu anapita hapa, sawa?
Ndio.
Haya, mnaweza mkaondoka. Winnie, mimi sasa nataka nikuogeshe dawa,
Abe mfalme. Sawa.
sawa eh? Na wala usiwe na wasiwasi, jiamini.
Sawa mfalme.
Vua nguo nikuogeshe.